Kwaheri mama.
Asante bi mama, nashukuru kwa kututembelea.
Asante, mbaki salama.
Haya mama.
Mwanangu.
Mama.
Kwa heri sasa, mimi naenda nyumbani.
Eti. Haya mama, safari njema sana.
Asante.
Ufike salama ukawasalimie huko nyumbani.
Asante.
Tukutane tena mama.
Safari njema mama.
Asante.
Ah. Vipi? Mbona umependeza sana?
Na wewe mume wangu.
Msuko huu umeutoa wapi? China eti?
Ulinipa hela nikaenda nikasukwa mume wangu.
Haya, ni mke wangu, mimi nataka nikununulie gauni la chuma mke wangu upendezee na viatu vya mbao.
Ndio umeanza sasa.
Karibu.
Oh, karibuni jamani.
Asante.
Karibuni.
Habari yako?
Habari za saizi mama?
Kwema.
Salama za kwako?
Sana.
Salama, mpo salama hapo nyumbani?
Salama tu.
Ah, Mzee.
Habari za kazi? Safi, habari yako?
Poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Karibuni jamani.
Salama hapa nyumbani?
Ah, salama sana.
Sasa mzee, kuna emergency kidogo imetokea.
Emergency gani?
Kesho kutakuwa na mkutano pale shuleni.
Ah.
Unahusu nini?
Ah, mkutano huo unahusu nini hasa?
Ule mkutano utaenda kusikia kuna kitu.
Ah.
Saa ngapi sasa?
Saa 2.
Saa 2 asubuhi.
Yaani natakiwa kuhudhuria. Huo mkutano ni wa muhimu sana.
Baba na mama.
Ah, basi tumesikia.
Eti? Msiache lakini.
Msiache. Tutakuja.
Ni muhimu sana.
Sawa sawa.
Sawa.
Yaani usiwaze kabisa.
Tumesikia sawa.
Msiache.
Haya, haya.
Ngoja basi sisi tuingie huku.
Haya, asante sana. Ah, hivi huu mkutano wa nini? Huu ndo usumbufu sasa.
Yaani
Mama, sisi tunaenda shule.
Naenda shule wanangu.
Eh, mama.
Haya wanangu, mjitahidi.
Haya mama.
Nawatakieni masomo mema wanangu.
Baba. Sisi tunaenda shule.
Mnaenda shule?
Eh.
Mnaipenda kweli shule?
Ndiyo baba, tunaipenda.
Ah, jitahidini sana msome, msaidie mama yenu.
Ah, basi.
Nawatakia masomo mema wanangu.
Ah, vipi? Upo?
Ah, nipo tu.
Unazidi kunawiri kweli.
Ana wewe.
Jamani, hodi.
Ah, karibu tupo mwalimu.
Asante.
Karibu.
Karibuni walimu.
Asanteni sana. Habari za hapa?
Safi, habari yako?
Tu. Nzuri, kwema.
Kwema.
Mzee, habari ya uzima?
Safi, habari yako?
Safi mama, habari ya uzima?
Salama tu baba.
Safi, familia?
Ah, tujambo sana.
Asante sana.
Karibu kiti.
Asante.
Karibu.
Karibu nawe mwalimu, karibu.
Karibu, karibu.
Mwalimu.
Ah. Karibuni sana hapa.
Jamani, na ugeni huo.
Ah, sawa kabisa.
Huyu ndo mkuu wa shule Margaret na Sada, mkuu wao huyu hapa.
Sawa.
Kwa hiyo ana machache kidogo ya kuongea na nyinyi, msikilizeni sasa.
Ah, sawa kabisa.
Baba.
Mzee wangu naitwa Mwalimu Niache Kona, ndio mkuu wa shule ya Salawe.
Sawa kabisa.
Nimefika hapa katika familia hii, naomba nikujue mzee wangu naitwa nani?
Ah, mimi naitwa Lazima Usikilizwe.
Lazima Usikilizwe. Okay.
Sawa.
Nimefika hapa kwa dhumuni moja.
Sawa kabisa.
Watoto wenu hawajawahi kuhudhuria shuleni zaidi ya wiki 2.
Wewe.
Zaidi ya wiki 2. Na watoto kila siku hapa wanatoka, mama tunaenda shule, baba tunaenda shule. Kila siku asubuhi.
Niwaulize kitu. Wakitoka shuleni wanafunzi, waga mnawakagua kazi zao ambao wamezifanya au homework ambao wamepewa na walimu wao?
Mimi na majukumu mengi. Naondoka asubuhi narudi usiku. Kwa hiyo huyu anakaa nao asubuhi hadi mchana.
Mzee, msitupiane lawama.
Kwa nini?
Tunaomba mtuambie kwa nini watoto hawahudhurii shuleni.
Mimi nashangaa, yani kila siku wanaondoka hapa kabisa wanasema tunaenda shule. Na leo hiyo wameondoka wanasema hivi.
Mwalimu, kwa maelezo haya yanaingia akilini. Naomba unipe uhalisia wa familia hii kuhusiana na tabia ambayo inayo. Mimi ni mgeni, we ni mwenyeji.
Mkuu, cha kwanza hawa wazazi wakiletewa habari ya vikao shuleni hawahudhurii. Kuna sama simeletwa hapa, hawajahudhuria hata mmoja.
Mnaona? Wazazi gani hamhudhuria hata vikao vya shule?
Nilikuwa nimebanana.
Najua uthamani wa watoto.
Naongea nini hapa? Sikia kelele, kuna nini hapa? Nini hapa?
Mwanangu vipi unaumwa?
Mimi nimekunywa gongo kwa raha zangu.
Mwalimu,
So, hebu kaa kabisa.
Mzee Lazima.
Naam.
Unaona?
Ah, unasikia?
Kwa hali hii mimi kama mkuu wa shule sitavumilia kulea mwanafunzi analewa gongo, mwanafunzi anaenda kwa vijana kufanya mapenzi. Kwa hali hii unaona tabia hii? Sitavumilia, naondoka nitachukulia hatua za kinidhamu. Mwalimu, naomba tuondoke.
Mwacheni.
Mwanangu vipi?
Ona sasa.
Mimi nimehisi kutoka kwa baba. Mimi nakunywa gongo sisomi. Baba kila baba twende tukanywe
Unaona mume wangu?
Nini sasa?
gongo.
Kila siku tabia yako ya kuja na pombe hapa nyumbani.
Baba twende tukanywe gongo.
Ah, kuja na pombe sio tatizo.
Mume wangu. Unaona watoto sasa?
Ina maana wao waingilie mambo ya wakubwa.
Baba.
Inawezekana hiyo?
Eti
Baba.
Hivi wewe vipi mtoto?
mwanangu vipi?
Hivi mnataka shule au mnataka nini?
Mimi naenda kuolewa, nataka niolewe. Nalisi kutoka kwa mama. Mama alikuwa anaolewa na achika, naolewa na achika.
Ona sasa, umeniharibia.
Zaidi ya mara 100.
Umeniharibia kizazi kabisa.
Mungu wangu, mwanangu, ulijuaje kwa tumboni mwanangu, ulijuaje?
Ndio maana umekomaa. Nimekosea sana kukuoa wewe kabisa, wewe mwanamke wewe.
Nimelisi kutoka kwako mama.
Ona sasa, umenivurugia watoto kabisa.
Baba twende.
Mungu suka uone maajabu ya watoto.
Naenda kuolewa.
Yaani huna lolote kabisa.
Mwache aende.
Ningelikuwa najua na msuko huu nisingekupa hela ya kwenda kusukiwa.
Mwache aende, sisi tunakunywa gongo baba.
Mume wangu.
Na wewe mimi sio mume wako wewe vipi?
Twende tukanywe gongo baba. Baba twende
Mume wangu.
Mimi ni baba yako alafu wewe unanishikashika vipi?
tukanywe gongo.
Mume wangu.
Ha?
Miaka 30 sio mchezo.
Baba twende tukanywe gongo. Mimi naenda kunywa gongo.
Mimi naondoka hapa na waacha na mwanao, mtakuja mkamatwe nyie wenyewe, mtabaki mnakunywa pombe na mwanao.
Ehe.
Mi naenda.
Mwache aende, sisi tunakula maisha.
Wewe, hebu kaa utulie.
Tunakula mimi baba nataka gongo. Mimi nataka ninywe.
Unasikia?
Twende tukanywe gongo.
Mimi nikuache sasa.
Baba twende tukanywe gongo.
Hivi wewe mtoto. Unasikia wewe mtoto? Mimi nitakumaliza.
Unaleta ya shilingi ngapi?
Hebu ngoja mimi nikuache hapa uje ukamatwe mwenyewe. Miaka 30 sio mchezo. Utakamatwa mwenyewe, mimi naondoka. Kaa kabisa na pombe yako.
Baba wewe kale mimi nakusubiri baba.
Ondoka hapa.
Aende tu.